Maisha baada ya Ramadhani. Yako mengi ya kusemwa katika mada hii, lakini kwa kuwa muda umeenda sana, katika njia ya ufupi tu tuangalie Suratul Nahl mwishoni kabisa kule, aya ya mwisho kabisa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqinu. Semezo hili lilikuwa la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanachuoni wa usul fiqh wakatuwekea kanuni ya kwamba khitabu linnabii khitabu lijamii ummatihi ma lam yatakhassas, semezo ambalo limeenda moja kwa moja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semezo hilo pia linawaenea wafuasi wake, muda wa kuwa semezo lile halijafungwa, halijahusishwa na yeye tu. Yako masemezo ndani ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala kayahusisha na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabii in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Lakini semezo hilo kiliangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa mtume wetu, ndio linatuenea sisi kwamba muabudu Mola wako mpaka pale ambapo yakini itakapokukuta, kwa maana ya kifo. Kwa maana Muislamu maisha yake aishi vile ambavyo Allah anataka mpaka wakati ambapo umauti utamfika. Ndani ya Ramadhani tulikuwa kwenye chuo, tulikuwa ndani ya madrasa, tulikuwa ndani ya shule, kuweza kusoma yale ambayo Muislamu kama Muislamu anatakiwa aishi nayo katika maisha yake. Baada ya kuwa tumepata mafunzo hayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi Waislamu tunahitajika baada ya Ramadhani kuisha tuongeze zaidi vile ambavyo tulivyokuwa tukivifanya ndani ya Ramadhani, na si kupunguza au kuacha kabisa. Yule mmoja alikuja mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataka ambiwe neno ambalo litakuwa msaada katika maisha yake, na neno hilo hatoweza kumuuliza yeyote baada ya kupewa neno hilo. Mtume akamwambia tu, qul amantu billah thumma istaqim, sema kwamba nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ifanyie kazi imani yako hiyo ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yako kila leo, na uwe na msimamo katika hilo, kwa maana udumu katika maisha hayo ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuliweza kupata mengi sana na tunaendelea kupata. Basi yale ambayo Allah amejalia kuyapata kwa taufiki yake ndiyo tuishi nayo baada ya Ramadhani kuondoka, baada ya Ramadhani kuisha, ili ionekanike kwamba kweli Waislamu walikuwa ndani ya madrasa, walikuwa ndani ya chuo, walikuwa ndani ya shule. Lakini maal asafi shadid, masikitiko makubwa tuliokuwa nayo. Siku moja kuna sehemu nilikuwa napita Ramadhani, kuna sehemu tunapita hivi, ile sehemu kulikuwa na baa. Wale mabwana wanairekebisha na kuifanyia ukarabati baa yao, wakisema kwamba muda si mrefu wanywaji watakuja, watarejea, maana wako kifungoni hivi sasa. Ni muda si mrefu wanywaji watarejea, wapo kifungoni hivi sasa. Kwa maneno haya ni ishara kwamba wanywaji wengi sana Waislamu kwa mwezi wa Ramadhani wamejizuia kwa sababu ya Ramadhani tu. Kwa Ramadhani baada ya kuisha watarejea kule walipokuwa mwanzoni. Muislamu hutaki kuwa hivyo, utakuwa umepoteza muda bure ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mungu ambaye yuko ndani ya Ramadhani huyo huyo yuko nje ya Ramadhani. Ndio yale ambayo Sayyidina Abubakar Siddiq aliwaambia masahaba baada pale ambapo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofariki, watu wakafadhaika, hawajui cha kukifanya. Sayyidina Abubakar aliwaambia watu ya kwamba baada ya kuthibitisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki kweli, Akawaambia kwamba man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamutu. Kisha akasoma wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum faman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Kwamba yule ambaye alikuwa akimwabudu Muhammad, anafanya ibada kwa sababu ya mtume wetu Muhammad, ajue kwamba Muhammad kashakufa tayari. Lakini yule ambaye alikuwa akifanya ibada kwa kumhofia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajue Allah bado yu hai, hajafa. Kisha akasoma ile aya, tukusudi kusoma ile aya. Na pia tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, yule ambaye tunamwabudia ndani ya Ramadhani ndiye huyo huyo atakuwepo hata baada ya Ramadhani kuisha. Hivyo basi Waislamu, maisha yetu baada ya Ramadhani tuishi tena ikiwezekana zaidi ya vile ambavyo tulikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah ajalie yale ambayo tuliyasema yaingie katika vifua vyetu na tuyafanyie kazi. Wa ila huna wa afa minkum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.